Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako kaswali kangu.
Tuko Mtwara ambapo tupo kwenye jimbo la Mheshimiwa Mtenga. Yaani lengo ni kuongea tu kati ya waheshimiwa wabunge na wananchi wao ili waweze kuongea, si ndio?
Ndio maana yake.
Miaka 5 unajua mingi, miaka 5. Niko na wananchi wake hapa. Nimtumie message au yuko feri miaka 10 sasa hajawahi kumuona mbunge wake. Nadhani ni muhimu sana wabunge kuwa karibu na wananchi wao, si ndio?
Awe karibu na wananchi wake, tena hasa sisi kina mama. Sisi kina mama sisi tuna changamoto nyingi sana.
Mapema, niko kwenye kamati, nimeshaingia kwenye kikao.
Sangu nikupigia saa ngapi mheshimiwa? Labda kamati kina ile saa ngapi?
Hatujui, nikishatoka nitakujulisha.
Okay. Sasa kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kukutana na waheshimiwa wabunge, njia rahisi ni simu, WhatsApp au message. Sasa tupiga simu, mheshimiwa alipokea lakini yupo kwenye kamati.
Tokea amechaguliwa hapa hajaja. Anajui kwamba wavuvi wanaishije, pana vikundi hapa. Hatuna faida naye sisi.
Sasa wewe kwa mfano ungemuona ungemuuliza swali gani labda?
So swali la kumuona, angekuja tokea mwanzoni pale tukamueleza, lakini sasa hivi mwezi wa 10 kuna uchaguzi.
Sasa wewe kadi ya kura, kwa hiyo kura utapiga kura wewe?
Mimi mpigaji wa kura.
Nimpigia simu mheshimiwa mbunge, akasema kwamba hivi yupo kwenye kikao. Sasa tushapanga tokea jana kwamba bwana inabidi tuongee leo na wananchi wako. Na nyewe leo mpo hapa. Umeona? Sio kwanza swali, mamangu, mwisho kumuona mbunge wako hapo yupo lini? Mara mwisho kumuona mbunge wako
Kwa hapa sijamuona hata kwa siku.
Feri hapa
Miaka yote mitano.
Alikuja?
Ndio.
Hajai kukanyaga feri.
Ndio. Hajawahi kufika.
Huyo hapo kama alikuja feri hapo huyo mbunge wetu, labda alikuja usiku kununua samaki, la sisi hatujawahi kumuona kwamba macho yetu.
Kwenye maoni yoyote yale. Hatujawahi kumuona.
Okay, kwa mfano kwenye video
Kwenye video nimeona kwenye video tu bungeni sio.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako kaswali kangu.
Ungemuona ungemwambia nini labda? Swali gani kwake?
Ningetoa malalamiko yangu kuhusu masuala ya feri huku.
Maswali ya?
Malalamiko yangu kuhusu masuala ya samaki, samaki hamna, wavuvi vile vifaa kuvulia samaki hawana. Labda angetusaidia.
Dukuduku gani unalo dada? Wewe hapo. Eti bosi wangu. Lakini huyu kamuona mbunge wake, huyu kamuona.
Mimi sijawahi kumuona Sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona mbunge? Sasa mbona
kuja tu kuna samaki akuja kwa ajili ya wananchi wake hapa.
Kwa hiyo hajawahi kumuona.
Hapa feri hapa ni sehemu maarufu, ni sehemu kwa Tanzania hapa, ni sehemu feri ndio ni mapato yapatikana hapa kila kitu. Kwa hiyo yeye hapa hata hapa kuna watu wengi wa kumpigia yeye kula. Sasa kama haonekana watu wanajua anachagua vipi wai. Hatujawahi kumuona hata siku moja, labda kuja usiku.
Lakini tumempigia simu mheshimiwa mbunge. Alisema kwamba leo ataongea na wananchi, akatumia message, lakini leo kidogo imekuwa ngumu, yupo kwenye kamati. Wewe unasema
Bwana, mara mwisho mheshimiwa kufika hapa muda wa kampeni 2020 ndio alipoingia feri. Natoka kwamba amaliza kampeni hadi leo hajakanyaga.
Lakini nyie mngependa kumuona, si ndio?
Napenda kumuona hata leo angefika ingekuwa safi sana.
Unaona maswali haya anataka mwenyewe mbunge, mheshimiwa mbunge ajibu. Maana mimi sina jibu. Unaona?
Mimi sijamuona.
Yaani sisi tunataka uboreshe hii bandari, uambie serikali uboreshe hii bandari. Au sio bana, meli za magari zishushie hapa, tupeleke magari Kongo, tunalipwa hela kwa tilipu. Vijana wa Mtwara tutachangamka. Unaona bana, lete meli za container zishushie hapa, movement itajaa Mtwara, wageni watakuwa wengi. Unanielewa bana? Kwa hiyo vitu hivyo ndio muhimu na watu wanataka Mtwara hapa.
Tunamwona kwenye TV tu, kwenye bungeni huko, sisi tuwahi kuona kwa macho, alafu ndo mbunge wetu huyo huyo. Hatujawahi kumuona lo. I say.
Kazi kweli kweli. Alafu nao ndio vijana wenyewe, yaani huyu kama miaka 19, ni wao wale vijana wadogo hawa. Hao ndio wenye nchi.
Ningempigia kula, ila sijawahi kumuona. Nitampigia kula, nitapiga kivuli tu, sio poa.
Wabunge hamjachelewa, muda bado upo. Ongea na wananchi wenu. Simu tunapiga simu unaongea.
Tunakuomba feri hapo patikana kwa mara moja watu wakuone wananchi. Maana hawajawahi kukuona sura yako, watu hawajawahi kuiona kiukweli. Wanakuona tu mtaani sijui wapi.
Mimi naitwa Ramadhani Hassan Mohamed Mwembe, ni mkazi wa Mtwara mjini na nashughulika hapa maeneo ya feri. Miundombinu kama hii mpaka unaunga unga unapita unaokota okota, wakati mimi akiniwezesha sometimes tunakuwa vijana 10 15 ndio kama mikopo, lakini sasa mzunguko wake mpaka kuja kupata mkopo. Unakuta yani mpaka sometimes mambo yenyewe unaona bora uachane nayo ufanye mambo mengine.
Sasa mheshimiwa, nikupa naomba tuongee kwenye simu, uongee nao kuhusu mkopo. Mimi sina majibu, unajua? Kwa hiyo mkopo wa nini umesemaje?
Sisi kama sisi kuna hapa wafanyabiashara tatizo la mkopo leo hivi mwanza kuandikishwa sijui nini nini, lakini kufuatilia mkopo mpaka kupata na kuambia labda uwe na hela sijui.
Taratibu za mkopo zikoje? Taratibu za mkopo. Kipengele.
Kama ndo mimi ndo
Yaani kwamba
Yaani mkopo
leo
unakuwa unaonga,
mpaka uwe na hela.
nikakope mkopo.
unakuwa naonga, sio unatoa rushwa, yani kwamba kupata kwa kazi, umwelekezo wako kupata kazi hiyo, ni kupata mkopo. Unapitia sehemu nyingi, hazina maana.
Mimi sitaki kuamini, mimi sitaki kuamini mpaka nisikie kwa upande wa mheshimiwa mbunge. Naomba mheshimiwa mbunge tuongee tu au uje kuongea na wananchi wako. Au unasemaje?
Ula ula ndio nyama mwingi sana.
Tuna shida na wewe kwa kifupi, tukuone kwa maana toka uliopita.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu.
Ni mchakataji wa
Mimi naitwa Mr. P Pizza ya Hamza. Mr. P.
Ah, Shebu Dada hapa. Shebu Dada hapa anapatikana maisha
Alafu na huyu mdogo wangu wa mwisho kabisa ndio aongee
Anacheka.
Mimi hapa naitwa Frank Antoya Stefano.
Mimi hapa naitwa Mohamed Rashid Mohamed.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Posi na Kamangamba Mozambia, dagaa maarufu sana.
Kunegea kula si ndio inavyokuwa. Lakini ukimpa kushiba
Kwa hata asante kwa kusema.
Wala asante ana asante wala habari zenu wala wananchi. Ndio kwanza tunakuja kumuona mwaka huu kuja kuomba kula. Yeah. Ah, tumeshindwa bwana.
Mtampa mumpe.
Lakini kadi za kura mnazo?
Ba, mimi nina kadi ya Chama cha Mapinduzi, nina kadi ya Umoja wa Vijana, na kila kitu nyumbani kwangu.
Mimi hapa sehemu
pia. Lakini nimeshindwa. Lakini kwa amezidi bwana. Wallahi, changamoto kabisa na changamoto mbunge wetu. Kipengele kabisa kwa mbunge wetu yule.
Fatma asemaje kwamba kutenda kosa sio kosa. Kwa anza kajirekebisha. Miezi ipo ya kutosha.
Mwanamke, ni mwanamke akikusudia kitu hakuna cha kushindana naye. Kama atarudi kwa kina mama tutamkumbatia. Lakini kama ataendelea na msimamo wake huu aliokuwa nao, hata mimi hata
Hii funga kazi Mtwara nini?
Funga kazi Mtwara? Chama.
Ni chama. Chama
cha kupeana hela. Mimi mbunge je kwanza simjui, tangia nimemchagua sijamuona.
Jina lake unajua?
Mtenga najua ndio Mtenga.
Sasa okay, labda swali, unajua of course mbunge labda yuko busy nini? Labda yuko shughuli nyingi.
Busy na raia wake sisi.
Mama Aisha kwa samaki
Yaani yuko busy na raia wake. Hatupati msaada wote kuhusu mbunge yule.
Hata kama kawa na kero utampana kati mbunge muone.
Tutembelee hata fedha hajawahi kufika hata kwa siku moja.
Hata siku moja.
Hata siku moja. Hatujui tu ana rangi gani mbunge huyo.
Wewe ni mkazi wa huko wa muda gani hapo?
Mimi nina miaka 15 niko feri.
Na hujawahi kumuona?
Mimi.
Kwa sababu mtu yote kumpenda yani kuwa na tabia mzuri, kuwa na huruma, kuwa na mtetezi. Mazuri hapo ameyafanya.
Kama yapi? Hebu tuambie mazuri yake.
Mimi sija kuyaona.
Oho. Kwa miaka yote mitano jamani?
Mimi sijawahi kuyaona. Kwa sababu simjui.
Hamjui sura au
simjui. Maana kama sisi tunashinda hapa feri hapa. Lakini hata mimi sijawahi kumuona tangu mimi nimeanza kuja hapa feri, sijawahi kumuona mimi nikajua sema wewe mbunge
wenu. Kuja miaka mingapi? Kwa muda gani?
Na kama miaka 10. Kama vile tukitaka mikopo sisi kina mama, kuna watu wengi mikopo tukitaka hatuipati kwa haraka. Kwanza kuandikisha, sisi tumeshaandikisha mkopo, tumeandikisha mkopo, tumeenda sisi tumejaza kila kitu, tumejaza kila kitu, lakini mkopo sisi hatujapata mpaka leo hii. Lakini mkopo ukitaka ukisema mkopo nataka kupata, basi riba nyingi, mara kalipia hapa, mara kalipia hapa. Kiasi kwamba hata ile pesa yenyewe mkopo ukiipata unaganisha kati kwa kati. Nusu unaenda kulipa na kopo sijui kalipe hapa, kalipa kata C, kalipa kata C. Mpaka ukishaenda kupata hiyo hela yenyewe hiyo hata haikizi malengo. Na ukiangalia tunasomesha sisi kina mama sisi ndio wenye majukumu mazito. Lakini sasa yeye anakuwa mbali na sisi. Inabidi awe karibu na sisi. Alafu na sisi ili sisi tumpende. Unadhani hata wewe mtoto wako kama wako karibu na mzazi wake, unadhani utampenda?
Hauwezi.
Tunampenda sana Mtenga, kwa nini tusimpende? Tunampenda kwa kiasi yale mambo mazuri aliyofanya, Mwenyezi Mungu amjalie kwa aliko. Ila sasa azidi kujikurubisha sisi kwa wananchi wake, mbona kwa mbali sana.
Basi tuongee naye aje. Tuongee naye aje.
Ajikurubishe kwa karibu. Tukisema tuna shida mikopo, basi mkopo tupate.
Sawa sawa. Kwa mkopo mara ya pili mtu kasema mkopo. Unajua mkopo jambo la msingi.
Mkopo tupate kwa rahisi sisi kina mama sisi, maana sisi mimi sinajua majukumu yetu tuliokuwa nayo, lakini unaweza kupata mkopo utazunguka. Sisi tumezunguka mpaka samaki wakati kutoza kichwani sisi tunatafuta mkopo. Maana nenda hapa, maana nenda hapa. Tuna kila kitu mpaka vitambulisho vya benki sisi tunavyo. Tumeambulia hapa tu.
Yaani mkopo mjapata?
Tumeshafungua akaunti sisi.
Basi mimi nadhani naomba mheshimiwa mbunge jambo la mkopo lile la kwanza. Yaani mwezi huu.
Lakini sisi hatujapata hela mpaka leo.
Ah, bana atafanya. Najua mheshimiwa Mtenga ushindwi. Mkopo. Lakini ile eneo lake ili kweli, jimbo lake ile eneo lake. Mheshimiwa usishindwe, jambo dogo sana mkopo.
Ni jimbo lake ile. Yaani akiwa pamoja na sisi, tunampenda sana kwa kweli, tunampenda.
Mpigie mbunge wako, mpigie mbunge wako, kaswali kangu.